Bila shaka, hujambo msikilizaji. Karibu katika kipindi cha Kitabu Chetu. Bado tupo katika kitabu cha Mungu Hakopeshwi. Uko nami Uncle Bello. Tutarudia kidogo kipande kilichopita. Alipomaliza tu Zahra alirukia. Mabruk. Laila alimtazama, hakumjibu. Alijua kuwa mabruk ile haikuwa ya kheri. Zahra aliinuka kwa ghadhabu. Mpaka lini utawacha watu wayachezee maisha yako eh? Basi mpaka hili ya dada yangu huwezi kujitetea? Zahra alizungumza kwa ghadhabu, lakini alijitahidi sauti yake isipande juu. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Lakini Zahra, mimi nimekubali kwa hiari yangu, hakunilazimisha mtu. Eti kwa hiari yangu? Wewe una hiari? We kazi yako kuburutwa tu basi. Na ndiyo maana ukawa hutaki kunambia, kwa sababu unajua fika sitakubaliana na wewe. Na kwa nini usikubaliane nayo? Kwani unaolewa wewe? Si kama naolewa mimi, lakini sitokuwa tayari kuona unayeharibu maisha yako wakati mimi nipo na kutizama tu. Zahra, mimi niyaharibu maisha yangu kwa kuolewa? Si kwa kuolewa, ila huyo anayekuoa ana nini? Najuaje mimi? Nikuulize wewe, shemegi yangu yukoje? Ama mwanamke wewe unakuwa mwili tu, akili zipo pale pale. Huyo mimi ama wewe? Hivyo wewe ndio upo tayari hasa kuolewa na huyo nani sijui? Na kwa nini nimkatae wakati wazazi wangu wameshamuafiki tayari? Kwa nini umkatae eh? Maskini, hujui sababu? Huyo mchumba mwenyewe umeshamuona au unamjua? Simjui, ila baba anamjua. Huyo baba yako ndiye atakayekwenda kukaa naye? Hata kama hatokwenda kukaa naye, lakini hatunitafutia mtu mbaya anipe. Hilo mimi sijui. Ninachotaka kukitambua ni hichi: upo tayari kumsahau Hassan na kuolewa na Hassan? Nani Hassan? Oh, sasa umekuwa humjui Hassan eh? Basi wacha mimi nitakukumbusha. Hassan. Basi Zahra, sitaki kusikia kitu tena. Mimi ndio nimeshaamua kuwa nitaolewa na huyo huyo aliyechaguliwa na wazazi wangu. Laila, usijidanganye. Nimesema sitaki kusikia kitu tena. Laila aliinuka akatoka chumbani, alimwacha Zahra kabutwa. Zahra tokea wakati huo hakuwa na raha tena. Alikaa akiwaza akiwazua vipi ataweza kumsaidia Leila, kwani alijua fika kuwa Leila hakuwa na furaha na posa hii. Kaikubali tu ili kuwaridhisha wazazi wake. Na hii ndiyo tabia ya Laila ambaye hakujali kabisa maslahi yake. Akaona bora akamweleze mama yake, labda yeye angejua nini cha kufanya. Baadaye alikumbuka kuwa ameweka ahadi kuwa yatakwisha hapo hapo. Hakuweza kuivunja ahadi hiyo. Sasa nini nifanye? Akili ilimzunguka. Akashuka chini kumfata mama yake apate kumdodosa, apate kuitaja posa ya Laila, angalau naye apate nafasi ya kutia lake. Hakuiona njia nyingine zaidi ya hii. Kamaliza nyumba nzima hakumuona. Akamtafuta Laila mpaka akachoka, na mwisho akaenda chumbani kwao, akafikiri labda atakuwa amerudi huko, nako hakumkuta. Allah, hawa watu leo wote wamekwenda wapi? Mara akakumbuka labda yuko chumbani kwa Saidi. Wakati anakwenda huko, alipitiliza mlango wa chumbani kwa wazazi wake na akasikia sauti za watu zinazungumza. Sauti ya baba yake haikumpa tabu, lakini ya pili ilimbidi awe makini ili aweze kuitambua, kwani ukija kwa ghafla tu huwezi kuitambua mara moja sauti ya Bi Khadija ama ya Laila. Sauti zao zilifanana sana. Mwishowe aliitambua kuwa ni ya Laila, kwani hakuisikia sauti nyingine. Akajiuliza mwenyewe, mama yuko wapi? Akashuka tena chini, akamtafuta kote asimuone. Alistaajabu sana kwa vile haikuwa kawaida yake kutoka bila kutoa taarifa. Akapanda juu tena kumtafuta Saidi amuulize labda atakuwa anajua chochote. Kufika chumbani kwa Saidi naye hayumo. Alizidi kushangaa, kwani kwa wakati huo Saidi alitakiwa awe nyumbani. Amekwenda wapi? Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Bi Khadija baada ya kupewa ruhusa tu alijitayarisha kutoka, maana aliogopa Bwana Ahmed asije akabadilika akamzuia asitoke tena. Basi hapo tena alisahau kutoa taarifa kuwa anatoka. Hakujua mtu isipokuwa Bwana Ahmed tu. Zahra wasiwasi ulimzidi na likamjia wazo ampigie simu Saidi. Simu ya Saidi ilizimwa. Wapo wapi hawa? Wapo pamoja ama? Imekuwaje watoke hata asiseme? Na mimi wakati wanatoka nilikuwa wapi hata nisiwaone wanatoka? He, ya leo makubwa. Hii nyumba inakwenda vipi sasa? Haya ni baadhi ya maswali aliyokuwa anajiuliza Zahra. Basi hii ndiyo kawaida yake. Jambo dogo tu hulikuza likawa hilo. Akajitia wasiwasi, akalichokora mpaka alijue nje ndani. Akarudi chumbani kwake na akajitupa kitandani. Aliendelea kujiuliza maswali yake yaliyokuwa hayana majibu. Hata ya Laila aliyasahau kwa muda, kabaki anagaragara juu ya kitanda. Mara ghafla mlango ulifunguliwa. Chakula tayari, shuka uje ule, Laila alitaarifu, hali ya kuwa akasimama pale pale mlangoni asipige hatua hata moja ndani. Alipomaliza aliyotaka kusema akarudisha mlango, na hata kabla hajawahi kufanya hivyo Zahra alimwahi. Mama yuko wapi? Yupo hospitali. Kuna nini? Anaumwa akapata kitanda. Eti? Zahra alikaa kitako kwa mshtuko. Mama akapata kitanda? Basi hamna mtu aliyejali kunambia anaumwa na nini? Mimi pia nilikuwa sijui. Baba ndiyo kwanza ameniambia. Sijui anaumwa na nini. Alipoondoka hapa alisema hajisikii vizuri tu. Hata kama hiyo habari umepata sasa, kwa nini basi usiniambie mpaka nimekuuliza? Nilikuona hupo kwenye hali nzuri, sikutaka kuzidishia. Nipo kwenye hali gani? Basi na yaishe, nimekosa. Inuka uende ukale. Nikale nini? Mama hajulikani hata hali aliyonayo. Unaniambia habari ya kula. Kalazwa hospitali gani? Hata sijui. Baba naye hajui. Saidi hakusema. Ya salam, hii ndiyo nyumba. Mtu kalazwa hajulikani anaumwa na nini wala kalazwa hospitali gani. Ukisikia kali ya mwaka ndio hii. Na huyu mzee ndani ndiye anajita mume, hajui chochote kuhusu mkewe. Eti Saidi hakusema. Hebu nicheke mie. Laila alinyamaza kimya akimtizama tu, maana alijua kuwa akianza kushindana naye hawatomaliza sasa. Bora amwache aseme yeye tu, akichoka atanyamaza. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Alipomaliza akajilaza tena kitandani. Sasa mbona umelala? Inuka twende ukale. Nikale nini na wewe? Hebu usinitibue. Basi nyumba hii kula tu hapa, alhamdulillah. Maisha sio kula tu, ukitoka ni banie huo mlango. Akajigeuza upande wa pili, akachukua mto akajifunika nao kichwani. Laila akaingia ndani, akamfuata Zahra alipo na kukaa karibu yake. Zahra, Laila aliita. Zahra akajigeuza upande mwingine, akampa Laila mgongo. Laila aliendelea akijua kuwa amesikia. Kweli uliyosema kuwa maisha sio kula tu, lakini kumbuka hakuna maisha bila kula. Sasa wewe utakaa na njaa mpaka saa ngapi? Hatujui mama atarudi saa ngapi. Sote tuna wasiwasi, lakini tufanye nini? Saidi simu yake ameizima. Je, wapi tutapata habari zao? Ghafla Zahra alirusha mto akakaa kitako.
Unaweza kunipa mapumziko kidogo? Eti Saidi kaizima simu, wapi tutapata habari yake? Yote kayataka huyu mzee. Zahra, Zahra nini? Wacha niseme, huyu ni baba yetu tu, lakini si kila kitu anachokifanya yeye ni sawa. Hapa nina uhakika kafanya kitu mpaka Saidi kaizima simu. Basi hata mwenyewe hupimi? Vipi watoke bila taarifa? Kisha basi asiseme anajisikia vipi, wala asihitaji hospitali wanayokwenda. Mtu afatane na mgonjwa kweli kisha azime simu, asitaki kutueleza chochote kuhusu maendeleo ya mgonjwa. Wewe na kuingia akilini kweli? Hata tuseme simu yake imekwisha chaji, basi anashindwa kufanya maarifa yote ili aweze kutupatia taarifa. Naambie sasa, mbona upo kimya? Balaa lote la nyumba hii analeta huyu mzee na ukali wake usiokuwa na kipimo. Yeye anaona anatengeneza, kumbe ndo anaharibu. Zahra! Ilisikika sauti ya radi. Kila aliyesikia sauti hii ilibidi agande kidogo, mwili wote ulizima. Baada ya muda, fahamu iliporudi, kila mmoja aligeuza shingo yake ili kuyaruhusu macho yake kuona ni nani aliyetoa sauti hiyo waliosikia barabara kupitia masikio yao na kugonga vyema katika bongo zao. Si kwamba ilikuwa ni ngeni sauti hii, la hasha, ila hakuitegemea kwa wakati ule. Alikuwa ni Bwana Ahmed amesimama mlangoni. Alionekana alisikia vyema kilichokuwa kinazungumzwa kwa jinsi alivyotuna pale mlangoni, huku pumzi zikimtoka mbili mbili, uso ulikuwa umebadilika rangi. Wakati alipoingia ndani, Laila alisahau kubana mlango, hivyo ilikuwa rahisi kwa Bwana Ahmed kusikia kile kilichokuwa kinazungumzwa ndani wakati alipokuwa anapitiliza njia. Naye huyo Zahra asiyejua kuzungumza taratibu, Bwana Ahmed alipoyasikia mazungumzo yao wakati alipokuwa anapita, aliamua asimame asikilize vizuri, labda masikio yake yalimdanganya. Mpaka alipohakikisha kwa yale anayoyasikia ndiyo aliyozungumzwa, hakuweza kustahimili tena. Ilimtoka ile sauti yake ya radi ambayo ukisikia shurti nywele ya utosi isimame. Hasira zilizidi, mwili wote ulitetemeka kwa ghadhabu aliyonayo. Ya Bi Khadija na Saidi hayajesha, naye huyu kayaleta mapya. Bwana Ahmed alisimama hapo kwa sekunde kadhaa, macho yamemtoka, kisha aliingia ndani kwa ghadhabu moja kwa moja mpaka kwa Zahra. Alinyanyua mkono wake wa kuume akataka kumrushia nao Zahra wa uso. Zahra aliwahi kuuona akajaribu kuukwepa, lakini Bwana Ahmed alibadilisha wazo lake. Kabla mkono wake haukutoa kwenye shavu la Zahra, aliuzuia njiani. Mtoto mbaya kweli kweli wewe, na nikifa wewe ndio utakuwa umenitoa roho yangu. Maana huyo Israeli unamuona anakawia. Shetani mkubwa we. Unathubutu kunikalia kitako mimi ukasema upendavyo? Mtoto gani wewe? Hasbi Allah. Lo, paka wa Kirumi we. Tabia gani ulizonazo wewe? Utasema umeokotwa na wewe ndo unaharibu wenzio humu ndani. Kazi yako kueneza chuki tu. Said alikuwa baridi, wewe ndio ulimcharua. Ukaona haitoshi, sasa unamwandama na Laila. Kama mimi nipo hai nakwambia, wallahi hutoshinda vitimbi vyako. Bora nikose mtoto mmoja, lakini nilinde familia yangu na upotofu. Chunga sana ulimi wako, ama utakuja kujuta kwa unayoyasema. Leo iwe mwanzo na iwe mwisho, mpuuzi mkubwa we. Usitaki kuniundia matabaka kwenye nyumba yangu. Baki na imani yako peke yako, usitafute wafuasi. Bwana Ahmed alikasirika na alibwata moja kwa moja. Laila na Zahra walinyamaza kimya, nyuso wamezinamisha chini. Bwana Ahmed akaondoka kwa ghadhabu kama alivyokuja. Zahra alitaka kusema kitu, Laila alimuwahi na kumzuia. Kwa bahati Zahra alifahamu. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Bi Khadija aliona bora asalimu amri kwa usalama wake, lakini hana raha hata chembe. Akili yake yote ipo kwa Bwana Ahmed. Atakwenda kumjibu nini mpaka amfahamu? Akaiona drip haiendi kabisa. Kila alipoitazama ndiyo mashaka yake yalipomzidi. Maskini hakujua hata afanye nini. Kila alipojipa moyo humjia sura ya Bwana Ahmed na hasira zake. Hapo tena akili yake huwa haifanyi kazi tena, humruka kabisa. Said tokea alipokaa juu ya kiti hakuinuka, hakutaka kumwacha hata dakika 5, maana hakujua atakuja kufanya maajabu gani. Mpaka mwisho akasinzia hapo hapo, kajichokea roho yake. Lakini aliona bora hayo. Baada ya muda kidogo kupita, roho ilimsuta baada ya kukumbuka kuwa alimkatia baba yake simu, kisha tena akaizima. Likamjia wazo kuwa aiwashe kisha ampigie baba yake ili amfahamishe aliyotokea. Lakini baada ya kukaa na kufikiri kidogo, aliona si wazo la busara kufanya hivyo. Alijua fika kuwa asingelimfahamu hata kidogo, kwa sababu angelishikilia msimamo wake ule ule, maana kauli yake siku zote hairudi nyuma. Asemalo yeye siku zote huwa kama maandiko matakatifu, halibadiliki. Sasa afanye nini? Akaona bora nusu shari kuliko shari kamili. Kwa sasa aliona hakuna kilicho muhimu kuliko afya ya mama yake. Wazo la kupiga simu likafutika kabisa. Watakwenda kuelewana huko huko. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Kila dakika ilipokwisha na ikafuata nyingine, ndio wasiwasi wa wasichana hawa ulivyozidi. Muda wote huo wamebaki wakitazamana mlangoni huku wakisubiri simu. Wamebaki wakidhani labda sasa hivi. Laila na Zahra usiku mzima hakupata usingizi. Walikuwa wanasubiri habari ya mama yao. Lakini maskini watoto hawa mpaka wakati huo hawana walichokipata. Hakuna mmoja aliyemsemesha mwenziwe muda wote huo. Wote kimya, wamejinamia. Kriri, kriri. Simu ya mezani iliita. Laila na Zahra walikurupuka mbio kuikimbilia simu, wakijua sasa Saidi amewakumbuka. Zahra aliwahi kuinua mkono wa simu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, sauti ya upande wa pili ilijibu. Naomba kuzungumza na Inspekta Haru. Samahani, umekosea namba, Zahra alijibu sauti ya upande wa pili akiwa amenywea. Kwani hapo sio kituo cha polisi? Hapa jela si kituoni, Zahra alijibu kwa hasira, kisha akaubwata mkono wa simu. Laila alimbidi acheke kidogo. Sasa hizo hasira zako ndo mmalizie yeye? Mimi nishaambia amekosea namba, yeye ananiletea mambo ya kipuuzi. Watu wanatafrani zao hapa, yeye analeta mambo ya kijingajinga hapa. Ala, na hakujua muda wa kukosea namba, isipokuwa saa hizi watu wanasubiri simu muhimu. Shuti Zahra kakasirika, utasema huyo aliyepiga simu kafanya kusudi. Huko chumbani nako Bwana Ahmed usingizi ulikuwa umemruka. Alikuwa anakizunguka chumba chote, utasema labda anakizingua. Bado hasira hazikumshuka, aliona hakuna siku mbaya kama siku hiyo. Hata baada ya kwenda barazani kwa wazee wenziwe hakuona nafuu yoyote. Mada iliyokuwa ikijadiliwa ilimzidisha wadudu wa kichwa. Aliona bora aondoke kabla hakupigana na mtu. Alirudi nyumbani na tafrani zake kichwani. Hakufikiria hata siku moja kuwa Said angeweza kumfanyia kitu kama kile. Hii ni dharau ya hali ya juu. Vipi kathubutu kutenda kitu kama kile? Kuna nini leo kilichozidi hata Saidi athubutu kuvunja amri zake afanye atakavyo yeye? Wacha Saidi, Bi Khadija leo baada ya miaka 25 ya utii leo anamwendea kinyume. Zahra kipenzi chake kamwekea bunge anamjadili. Basi siku gani mbaya kwa Bwana Ahmed zaidi ya hii? Kwa hakika usiku wa leo hakuna aliyekuwa na raha. Kila mmoja alikuwa na dhiki kwa upande wake, labda kwa Salah asiyejua kinachoendelea, aliyetemuliwa akalale eti kesho skuli. Yeye pekee ndiyo usiku wake ulipita kwa amani. Alipomuulizia mama yake yuko wapi, alijibiwa kwa swali jingine, unataka kunyonya? Zahra kama kawaida yake cha ujuba, akiwa amekasirika, usije kumuuliza hata hali, utapewa lako, utafute pa kujifukia usipaone. Maneno yake kama bomu, hakujali anajibu nini wala anamjibu nani na wakati gani. Nalomtoka ndio hilo hilo tu. Salah aliondoka kimya kimya baada ya kupata bomu lake, mdomo kauvuta nusra uanguke chini. Bui, Laila alimwita Salah kwa deko. Salah alisimama pale alipofika, asitingishike na hata asigeuke nyuma kumtazama aliyemwita. Kabaki vile vile, kichwa kakiinamisha chini, mdomo kauvuta, lakini sasa kajiregeza kwa deko. Njoo habibi, Laila alimwamuru kwa upole. Hapo naye Akajivuta taratibu akamfuata Leila alipo. Babu zima ovyo, Zahra aliendelea na kejeli zake. Akainuka huyo akatokomea, maana aliona anachafuliwa roho. Laila hakujali, alishamzoea. Sikia sasa, we nenda kalale, kesho skuli asubuhi. Mama leo atakawia kurudi, kaenda hospitali. Anaumwa na nini? Homa tu kidogo. Akalizidisha deko lake. Mimi sitaki kwenda skuli kesho. Kwa nini? Aliuliza kwa mshangao. Ah, kila siku mikwaju tu. Mimi nishachoka. Kesho kipindi cha mwanzo hesabu. Mwalimu anapiga kama kachanganyikiwa. Ukikosa hesabu moja tu utajuta. Halafu bora angekuwa anasomesha tunamfahamu. Hatumfahamu chochote, sio peke yangu, darasa zima hatumfahamu. Halafu unanitegemea kama atatupa kazi tutazifanya sawa? Kama hamkufahamu ni juu yenu kumwambia, kwani yeye ni wajibu wake kusomesha wanafunzi mpaka wafahamu. Hata ukimwambia hajali, anasema hili somo si la vilaza kama sisi. Sisi tunakwenda kujaza darasa tu. Basi kama wewe hujafahamu, njoo niulize mie ama Zahra, tutakufahamisha ulipokwama. Alimweleza kwa upole. Sio hesabu tu, kila kitu mimi sifahamu. Kwa nini? Hakuna hata somo moja unalolipenda? Ingekuwa nafahamu hayo masomo, ndio ingekuwa na uchaguzi wa masomo ninayoyapenda. Sasa kwa nini hufahamu? Kwa sababu tokea mwalimu anaanza kufundisha mpaka anamaliza anazungumza Kiswahili, lakini notes anazotupa ni za Kizungu. Hata nikitaka kufanya marejeo sifahamu kitu, na pia mtihani huja kwa Kizungu. Basi vipi mimi nitaweza kujibu? Kwanza hata sikufahamu swali limeulizwa nini, basi nitajuaje jawabu lake? Jitahidi utaweza, ama nimwambie babako akutafutie mwalimu akusaidie kwenye English na hesabu. Utafanya vizuri kwenye masomo hayo, Laila alishauri. He, hayo ya skuli yashanitoshi. Wewe unataka kunitafutia na mengine? Sasa utafanyaje? Lazima uhangaike, kwani kupata elimu sio rahisi, na anayejitahidi ndiye anayefanikiwa, alimweleza kwa upole. Sio lazima kusoma. Anayesoma anategemea aje kupata kazi nzuri ili aendeleze maisha yake. Sisi tuna biashara inakwenda vizuri tu na maisha yetu ni mazuri kuliko ya hao wanaitwa wasomi. Ha, sikufikiria kama una dhana potofu kama hizo. Kuwa na elimu yenye manufaa ni utajiri bora kuliko kumiliki mali. Elimu ni nuru na vazi la ubora na heshima kwa mwenye nayo. Elimu haiishi, humfuata mtu kila aendapo na humsaidia kila inapohitajika. Basi vipi mali inaweza kushika nafasi ya elimu? Soma si kwa ajili ya kupata mali, ila kuja kuiongoza hiyo mali na kuwa chini ya taa yako. Elimu hufungua milango ya hekima na busara. Soma ili uje kuwa mtu mbele ya watu. Utabeba heshima kwenye jamii yako. Mwenye mali pia hubeba heshima. Salah alitoa wazo lake. Heshima ya mwenye mali hubebwa na mali yake. Siku mali ikianguka, huanguka na heshima yake. Elimu haifilisiki, huzidi utukufu wake. Basi vipi mwenye elimu atapotezea heshima yake wakati ameibeba elimu kichwani mwake? Hata akitajwa baada ya kifo chake, bado huheshimiwa na kutukuzwa kwa elimu na maarifa yake. Laila alimweleza. Sawa, nitajitahidi. Hatimaye alikubaliana na Laila, lakini alionekana kama anamuondosha njiani. Laila alilifahamu hilo. Sio utajitahidi usome na ukubaliane na kila kipingamizi ama uzito unaokupitia mbele yako, maana utukufu hauji kwa urahisi. Elimu humtukuza aliyeibeba. Basi usifikiri kama upatikanaji wake utakuwa ni lele mama. Ujipinde, ujitume, ndio hapo utakapopata utukufu. Basi twende pamoja tukalale. Ah, we nenda, mimi nipo hapa namsubiri mama. Ah, twende bwana. Salah alizidi deko. Sasa akawa anamvuta Laila mkono. Laila aliinuka na kumfuata. Salah kwa Laila alikuwa hakui. Siku zote yeye ni mtoto tu. Alimdekeza sana kupita kiasi. Hata mwenyewe Salah alilijua hilo. Kila atakacho apewe, Kila asemalo afanyiwe. Zahra alichukia sana tabia hii. Kila siku alikuwa akimpigia makelele Laila ili awache kumdekeza Salah, lakini hakusikia. Wewe huyu ni mtoto wa kiume, mwache akazane. Ilo dekezo linamharibu. Sasa ameshakuwa mkubwa, mwangalie sasa mtoto wa miaka 11, ilo deko lake utasema mtoto wa miaka 3. Anachefua roho. Zahra ndio wimbo wake huu ambaye Laila hakutilia maanani. Salah kwa deko alikuwa nalo kiasi kwamba hakuweza hata kucheza na wenziwe wenye rika kama lake. Akianguka tu huyo mbio kwao na vilio. Sikwambia akipigwa tena ndio inakuwa balaa kabisa. Hufungua mdomo utasema kawa. Akipigwa kelele na baba yake hununa. Siku 3 baada ya kilio hapo tena huwa hali hanywi mpaka abembelezwe. Kisa eti kagombwa. Almuradi kaoza ananuka kwa deko. Huu ndio kitinda mimba Salah, unaweza kumwita mboni ya Laila. Kwa tambo lake ungeweza kusema ni kijana wa miaka 15, lakini kwa akili zake utasema mtoto wa miaka 3. Deko moto mmoja, mpaka akili zake zimedumaa na hakuweza kufikiria chochote kwa akili yake mpaka asaidiwe mawazo. Hata nguo ya kuvaa alisubiri Laila amtolee. Huko darasani ndio kabisa hafai. Yote deko ndio lilomlemaza Salah. Siku zote hujiona mtoto tu na kila kitu alisubiri kufanyiwa. Laila naye humfanyia kila atakalo. Naye hapo Salah ndio hufanya inda. Chakula kitapikwa, kipakuliwe. Basi yeye akikataa na akataka chakula chengine kabisa, Laila huwa chakula akainuka amwandalie Salah chakula apendacho. Bwana Ahmed hupiga kelele kwani hakuipenda tabia hii hata kidogo. Lakini Laila alijua vipi vya kumtuliza babake. Mpaka umri huu hakuna aliyeweza kuitambua sura ya Salah imekwenda kwa nani. Imebaki kuwa labda pengine tambo lake lilikuwa kubwa kuliko umri wake. Alikuwa ndiyo wa mwisho kuzaliwa, lakini alionekana kuwafunika wote kwa umbo lake, lakini akili zake alizoacha magotini. Bwana Ahmed hakutegemea chochote kwa Salah. Hakuweza kumtofautisha na watoto wake wa kike. Hakutegemea kama ipo siku Salah atakuja kufanya kitu cha maana katika umri wake. Imani yake yote aliipeleka kwa Saidi. Alimwamini zaidi anavyojiamini mwenyewe, lakini hakutaka kulionyesha hilo kwa mtu mwingine yoyote. Alichukia kujishusha hadhi mbele ya mtu mwingine. Kwake yeye ni sawa na kujidhalilisha. Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu inayofuata. Mungu hakopeshwi. Ulikuwa nami Uncle Bello.